Kabisa. Na huyo fundi, cheki hiyo pasi ilivyokaa mguuni, mashallah, imetoka kwa fundi Chama inakwenda kwa fundi Luis Jose Miquissone. Hawa ni mafundi watupu ambao wako hapa. Inahamishwa mipira mirefu, pasi zinahamishwa juu kabisa, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vyema. Huyo hapo Clatous Chota Chama, Triple C, mwamba wa Lusaka, akihakikisha kwamba naye pia anaweka vyema misuli yake anaposhika mpira. Mabeki huwa wanahangaika. Kama wewe unabisha, fanya marejeo ama fanya kurudia michezo mbalimbali iliyopita ya nyuma kwenye mechi za ligi kuu, lakini pia zile za kimataifa. Huyu Chama unayemshuhudia hapo ni miongoni mwa wachezaji ambao wana mabalaa haswa. Ukikataa we kataa, uwe na sababu zako, lakini ukweli ndio huo ambao tunakuelekeza na nikwambia ni miongoni mwa wachezaji bora kwa hivi sasa. Bila shaka nikwambie tu amewahi kuchukua tuzo mbalimbali. Moja ya tuzo ambayo amepata kuchukua ni ile tuzo ya mchezaji bora. Amekuwa akifanya vyema na kufanikisha kuchukua hiyo tuzo ambayo yeye aliibeba. Unapomtaja Chama anaambiwa kama njoo njoo Chama, angalia na kuwekea pasi moja, nyanyua macho yako juu, peleka pasi kwa Luizi. Luizi anaifikisha, anaichukua tena, anarejesha kwa Chama. Kama ndo ako pale golini, golikipa anabaki anashangaa, wanaokota mpira kwenye nyavu wanabaki wanajiuliza hii imepitaje pitaje. Na mazoezi haya ni kawaida kwa timu yoyote inapohitaji kwenda kucheza mchezo wake. Watu wanazungumza neno linaitwa fatiki. Kama ulifahamu mtazamaji, lile neno fatiki, watu wanazungumzia ule uchovu wa timu ama wachezaji husika wakisafiri safari ndefu kutoka Kigoma hadi Singida ni mbali kidogo. Hivyo hiki ndicho ambacho kimetajwa pia miongoni mwa athari zilizopelekea Simba kupoteza ule mchezo ambao ulipita kule dhidi ya Mashujaa. Hivyo sasa kwa hivi sasa wao wanachohakikisha ni kwamba wanafanya mazoezi. Naam, huyo hapo unayemshuhudia ni Show Me The Way, Shomari Salum Kapombe. Shomari Kapombe naye ni miongoni mwa wachezaji ambao amejumuika pamoja na Luis Jose Miquissone anayepiga pasi ndefu kule. Bwana, ukiwa unafuatilia mazoezi ya Simba hakika utakuwa na furaha. Miquissone amerejea, ameswitch kutoka alipokuwepo Chama, yeye amekuja huku, Chama amekwenda kule ambapo alipokuwepo Miquissone, lakini wanakusanywa katikati baada ya kufanya hayo mazoezi na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda. Enoch Inonga Baka Varane huyo hapo unapata kumshuhudia, wako wachezaji Kibu Dennis kwa mbali yule kule Prosper Mnyama napata kumshuhudia, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao unawaona. Mzamiru Yasini kijana kutoka pale Kigoma, naye pia unapata kumshuhudia hapa kwenye mazoezi haya ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, wakiwa tayari wanajiandaa kwa ajili ya mchezo wao wa hapo kesho katika dimba hili. Nikwambie tu kwamba wamekuwa wakifika hapa Simba, lakini safari yao iliyokuwa ikiwaleta hapa hawakuwa Singida Black Stars. Safari ambayo ilikuwa inawaleta hapa ni timu nyingine kabisa, timu ile ya Singida Fountain Gate ambao kwa hivi sasa wao wamekwisha kuhamia pale Singida rasmi, huku wamekwisha kuhamia pale Mwanza. Hii mikoa miwili kwa namna ambavyo imekaa unaona nashuhudia au unashuhudia nikiyataja haya majina kama naya changanya changanya, lakini haya ndio mazoezi ambayo unapata kuyashuhudia hapo ya Wekundu wa Msimbazi.